Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani na leo tunaanza sura mpya, Suratu Al-Ankabut. Suratu Al-Ankabut ndio sura ambayo leo tunakwenda nayo, tunaianza hasa. Na katika mpangilio wa Qur'ani hii ni sura ya 29. Katika mpangilio wa Qur'ani ni sura ya 29, kwa sababu tumeanza mwisho tunakuja mwanzo, inshallah. Kwa hivyo tulioisoma, tuliomalizana nayo ni Suratul Rum, ilikuwa sura ya 30 kwa mpangilio wa sura za Qur'ani, na Ankabuti ni sura ya 29. Kwenye msahafu wamenambia hapa kwamba sura hii ya Ankabuti imeteremka Maka kama ilivyo Suratul Rum kwa imeteremka Maka, na ile Luqmani tuliyosoma ilikuwa imeteremka Maka, na Sajida imeteremka Maka, ama Suratul Ahzab ilikuwa imeteremka Madina. Lakini haya ni mambo ya jumla jumla tu zaidi, kwamba kusema sura imeteremka Maka au imeteremka Madina, wakati mwingine panazingatiwa wingi wa aya zilizomo katika sura ile. Zikiwa nyingi zilizoteremka Maka itaambua sura hii ni ya Maka, na ikiwa nyingi zimeteremka Madina itaambua Madina. Haizuii kuwa kuna baadhi ya aya inawezekana siteremka penginepo, sio pale ambapo pametajwa. Ni jambo la jumla jumla zaidi. Na wakati mwingine pia inawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko njiani zikateremka aya na zikazingatiwa kuwa ni za Maka au za Madina kwa mujibu wa yeye makao yake yako wapi. Ikiwa anakaa Madina na halafu yuko njiani, zikiteremka njiani zitaambiwa zimeteremka Madina. Ikiwa kama yuko Maka anakwenda mahala zikateremka njiani, itaambiwa zimeteremka Maka. Kwa hivyo mazingatio haya ya Maka na Madina hayako katika mstari wa kuchora moja kwa moja kwamba Maka Maka piwa au Madina Madina piwa. Usichukue sana katika kiwango hicho katika kila jambo. Ni mambo ya kijumla jumla zaidi, Tumefahamiana vizuri hapo? Ni kama mtu mwenye wake wawili tu, alafu ukamkuta barabarani kwa muuliza leo uko wapi? Asema la, leo nitakuwa fuoni, kwa sababu ndo niko fuoni leo, kwa sababu zamu ile iko fuoni. Lakini hapo unapomkuta pengine ni darajani. Lakini akamwambia leo niko fuoni leo, maana yake zamu yake leo kulala na kupata huduma zake akiwa fuoni, sio kwamba lazima pale alipo, maana yake yuko fuoni. Umenielewa vizuri hapo? Hata mie kidarsa hii mtu leo uko wapi? Naambia leo niko Kinuni, pengine kanikuta mjini. Kwa maana zamu leo ni zamu ya Kinuni, si kwamba niko Kinuni hapa nilipo. Kwa hivyo zile aya wengine zinakuwa makia, wengine madania kwa mitazamo kama hasa kwenye sura. Kwenye aya kidogo ni afadhali kwa sababu ni aya yenyewe inayozungumzwa. Lakini kama ni sura nzima basi inazungumzwa kwa misingi kama hiyo zaidi, kwamba base yake ilikuwa iko wapi, ndio zile aya zinasema. Haya, twende tuone tuko vipi? Ankabuti tunaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii bismillah tumeitafsiri katika darasa zetu mbalimbali. Hatupendi kurudia maneno yote ambayo tumesema kuhusu bismillah, lakini tunasema wako wanaotafsiri kwa Kiswahili kifupi, wako wanaotafsiri kwa Kiswahili kirefu, wako wanaotafsiri kwa Kiswahili cha wastani. Wale wanaotafsiri kwa Kiswahili kifupi wanasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na ndio tafsiri ya Kiingereza mashuhuri, hata katika tafsiri ya Abdullah Yusuf Ali katafsiri in the name of Allah the most gracious most merciful, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kamaliza. Alafu iko tafsiri nyingine, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, au wengine wanaita kinyume chake, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa kubwa. Hii nayo tulizoea kwa wazee wetu zamani walikuwa wakifundisha tafsiri ya neno kwa neno miaka na miaka, tangu tuko wadogo sisi tunaisikia, na bila shaka na wazee wetu pia walisikia kutoka kwa hao waliokuwa wakifundisha zama hizo. Hii ni ya wastani. Alafu kuna tafsiri ndefu kidogo inayosema kwa jina la Allah mwenye kuneemesha wema na wabaya duniani, atakayeneemesha wema tu akhera. Hii ndio tafsiri ndefu zaidi ya bismillah. Mimi sikuziandika mahala popote, siku zote nilikuwa nikizisikia nazizoea mpaka zikakaa kichwani. Nitamshangaa kweli kweli mtu ambaye ameshika kalamu sasa anaziandika tafsiri hizi. Simkatazi, lakini nitamshangaa kweli kweli kwamba ameshuka katika kiwango cha mwalimu wake kwa asilimia 0. Mimi kwa kuzisikia tu nimezikamata, sijaziandika mahala popote. Sasa tena wewe kikono umeshika kalamu unaandika, sikukatazi, lakini nakushangaa kweli kweli umeshuka kiwango cha mwalimu wako kwa asilimia 0. Uko mbali sana wewe na mwalimu wako. Masahaba walisoma kwa Mtume salam, wengi wao bila kuandika kitu, na matabina wamesoma kwa masahaba wengi wao bila kuandika kitu. Lakini si lazima kufanana wao katika kila jambo, lakini tujitahidi basi na sisi tuwe na uwezo wa kuweka mambo katika kichwa wakati mwingine, eh? Hiyo ndio Bismillahir Rahmanir Rahim, ambayo hata kwenye Agano la Kale kuna sehemu imeandikwa, nawe ufanyapo mambo yako yote utaanza kwa kusema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa fadhila mwingi wa huruma. Hawaitaki jamaa, lakini imo. Nilimtandika nayo mtu siku moja akapata kizunguzungu, eh? Haya, twendeni. Alif Lam Mim iko sehemu nyingi katika Qur'an, na hapa imekuja tena Alif Lam Mim. Alif inatamkwa kama inavyoandikwa kwenye spelling alif, lakini lam lazima ivutwe na mim lazima ivutwe. Kwa uchache wa kuvuta, lamu ivutwe haraka nne. Alif lam, ile la angalau iwe a, kama kuna a nne hivi, lakini inaweza kuvutwa mpaka sita. Alif lam mim, ukaivuta kama a ziko sita katika ile a. Na watu wa tajwidi ya kuziba masikio wanakwenda 8 mpaka 12. Kama vile anaadhini tena kwa king'ora, eh? Na hii mim ikikutana na lam, kwa sababu lam inaishia na mim katika matamshi, alif lam, halafu kuna mim, kwa hivyo mim mbili zinakutana. Mim moja ni ile iliyoandikwa na mim moja ni ile inayozaliwa kwenye kuitamka nini? Kuitamka lam. Lam mim. Kwa hiyo zitakuwa mim mbili hapa, kuna lam ile m ya lam na ile mim yenyewe. Kwa hivyo zikiingiana mbili hizi kinatokea kitu kinaitwa idgham mutamathilaini, mwingiliano wa zinazofanana mbili. Lakini huu mwingiliano huu umezaliwa na ile lamu inavyotamkwa na hivi mimu ilivyoandikwa. Kwa hivyo hapo unapata ghunna, usifanye haraka kuondoka. Alif lam, ile m, uwe kama dudu vule mjenga kando, uvi, nyuki, una buzz wanasema wazungu. Hata hawa Tigo walikuwa na zamani waliwahi kuitwa buzz wakati fulani, eh? Kuna buzz, kwa buzz ndio ile zzz, Inatoka ndo buzzing. Kwa hivyo la lazima usiifanyie haraka, ipatikane ile mm. Kama unamuunga mkono mtu hivyo sasa mm, mm, mm. Ipatikane ile mm. Midomo miwili imezuilika, alafu na pumzi unazitoa zinatoka zaidi kwenye tundu ya pua na mdomo unacheza cheza mm. Halafu hiyo mim utaivuta zaidi ya haraka nne, kwa sababu inaingiliana na aridhun lisukuni ya kusimama. Kwa hivyo huko inaitwa full kujiachia. Alif lam mim, mpaka uhisi unakaribia kuishiwa pumzi hivi, ndo unambwaga yule mim. Watu wa tajwidi ndo wanabana pumzi zao, anakwenda hiyo, anaweza kukupeleka na mawimbi ukapepea, ndugu yangu. Haya, hii ni kwa upande wa kusoma inavyosomwa alif lam mim. Lakini kwa upande wa tafsiri tumesema sana maneno haya na tunarudia kwamba wanavyuoni wa Kiislamu wana misimamo mitatu mashuhuri juu ya kutafsiri herufi zinazotangulia kabla ya sura kama hizi za alif lam mim. Wako wanaosema kuwa Allahu a'lamu bimuradi, Mwenyezi Mungu ndo anajua makusudio yake, bihadhihi alhurufi, kwa kutumia herufi hizi. Kwa nini? Kwa sababu binadamu hazungumzi kwa herufi, binadamu anazungumza kwa maneno. Waganga peke yao ndo ambao wanatumia herufi katika mambo ya talasimu na nini, wanasema zinasema kwa namna yao, wanasema ati wanazungumza na majini na hivi na hivi, lakini hatutaki kuingia huko leo. Kwa kawaida binadamu hasemi kwa herufi, mwanadamu anasema kwa maneno yaliyotimia, ambao uchache wa neno ni herufi moja inayoongezewa sauti. Kama wewe ukaona mtu anashangaa akasema ah ah ah, akaikata hivi, hii ni kushangaa na kukemea pamoja. Ah, unafanya hivyo. Herufi moja inaweza kusema, lakini isaidiwe na sauti na mazingira fulani yaliyopo yanaonyesha kuwa huyu anafoka, anakemea, huyu anasikitika. Vinginevyo herufi hazitoshi kuzungumza, lazima zisaidiane na herufi nyingine ili zitengeneze neno tupate kinachozungumzwa. Sasa ikiwa hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu aliposema alif lam mim, na hizi ni herufi tu, na kwa kawaida herufi hazisemi mpaka zisaidiwe na mambo mbalimbali, na hapa hakuna msaada wote wa dhahiri unaoonekana katika mazingira gani zimesemewa, basi tuyaache haya mambo kwamba hatujui maana yake, maana yake anaijua mwenyewe Mwenyezi Mungu tu. Hii ni hoja ya kwanza, na inasaidiwa na kwamba masahaba takriban hawakuwa wanauliza hii maana yake nini, wala walikuwa wanafafanua maana ya herufi hizi. Kwa hivyo unaweza kukuta msimamo wa vikanzu bila shaka utakuwa ni huo kwamba alif lam mim, alif lam mim, tuache kama ilivyo. Na mimi sisemi kwamba hawana hoja, wanayo hoja, si lazima kuzitafsiri hizi, unaweza kuziacha kama zilivyo, si lazima, kwa sababu kweli binadamu kwa kawaida hawasemeshani kwa herufi. Lakini je, anayejaribu kuona zinaweza kuleta maana gani atakuwa kafanya kosa? Mimi sioni pia kuwa kafanya kosa. Sasa wao wenzetu wanasema tusitafsiri, na anayejaribu kuzitafsiri kafanya kosa. Hapo ndo kidogo hatuendi sambamba msimamo wao, ukenda mpaka huko tunakuwa hatukubaliani. Lakini kusema kwamba mimi naridhika na hivi vilivyo, sina haja ya kwenda ndani, basi si tatizo. Tafwidhi hiyo, anajibwaga kwa Mwenyezi Mungu, anaibwaga maana kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye anajua anachokusudia. Lakini si kosa kwa mtu ambaye anahisi anaweza kusoma anaweza kujaribu kutoa maelezo, si kosa. Sasa upande wa pili unaosema tutoe maelezo juu ya herufi hizi, hoja zao ni nini? Wasema je, wanauliza hizi ni sehemu ya Qur'ani, si sehemu ya Qur'ani? Bila shaka ni sehemu ya Qur'ani. Je, Qur'ani hii imeletwa kwa ajili gani? Si kwa ajili ya watu waifahamu?
Liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, wazingatie aya zake na wajikumbushe wale wenye ubongo, wenye akili. Na kwa utaratibu wa uandishi wa msahafu, hii ni aya hapa alif lam mim namba 1, halafu inayofuata hasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ni aya ya pili. Sasa iweje aya nzima iwe hatuitafsiri wala hatujui maana yake, tunaiacha kama ilivyo? Itakuwa kitabu hichi kimekusudia kusema na sisi au kimekusudia kuzungumza na ambaye hawezi kufahamu nini kinasema? Kwa hivyo wanasema hapana, twende kuzitafsiri. Sasa katika kwenda kuzitafsiri ndio wanaanza na wao vile vile, kila mmoja kutoa namna yake. Wako wanaosema kuwa haya ni majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu yamefupishwa kwa kuchukua herufi za mwanzo. Alif manake Allah, lamun manake latifun, na mimu manake muhitu. Allahu latifu muhitu. Mwenyezi Mungu ni mpole, lakini anayajua mambo yote au ameyazunguka mambo yote. Kwa hivyo wako wanaochukulia kuwa ni herufi za mwanzo za majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wako ambao wanakwenda kutafsiri sentensi nzima kwa kutumia herufi hizi kwa namna mbalimbali. Lakini nasema ili mambo yasirefuke, tufahamiane kwenye herufi kama hizi. Kuna mjadala wa wafasiri wa Qur'an. Katika tafsiri ndogo ndogo za Qur'ani huwa hawatoi maelezo, wanasema tu alif lam mim, alif lam mim, kwa sababu usimpe mtu muda mwingi wa kuhangaika na jambo ambalo lina mizozo ya wafasiri kuliko mambo ambayo yanakubaliwa na wafasiri wote. Kwa hivyo na sisi tutaishia hapo katika maelezo, tutasogea. Aya pili inasema ahasiba nnasu an yutraku, je, wamedhani watu kuwa wataachwa? Hamzatul istifham ya kuhoji hiyo. Ahasiba nnasu, je, wamedhani watu. Hasiba yahsibu, manake amedhani, anadhani, au amehisabia, anahesabia, lakini hesabu zenyewe za kubahatisha, si hesabu za uhakika. Ahasiba nnasu, je, wamedhani watu an yutraku, kuwa wataachwa hivi hivi tu. An yakulu, kuwa waseme amanna, tumeamini, wajitangaze kama ni waumini wa Mwenyezi Mungu na dini yake. Wa hum la yuftanun, na wao hawatapewa mitihani yoyote. Yaani mtu asidhani kuwa kaamini alafu ndio basi itatosha. Imani lazima ijaribiwe ili ionekane kuwa ndani yake mna ukweli au ni kubabaisha tu, kwa sababu imani yoyote ni madai, na madai yanataka ushahidi, na ushahidi wa imani ni vitendo. Ndio maana watu wa masomo ya skuli zote hizi academic wanaweka mitihani, alafu kuna kufeli na kupasi, alafu kuna na alama na shahada, ili aambiwe kuwa huyu kasoma, halafu kajaribiwa elimu yake, halafu kafaulu kwa kiwango hiki. Vinginevyo kusema nimesoma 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 tu, hujajaribiwa, hujafaulu, havijulikani viwango vyako, hatuwezi kukataa kuwa umesoma. Unaweza kuwa umesoma, lakini wakati mwingine unaweza ukaleta shida, na wakati mwingine hatuwezi kutofautisha baina ya wewe na mwingine. Ndio maana sasa hivi pia huko utaratibu wa hata watu ambao hawakusoma academically kama sisi mashehe, kuna mambo mengi tumeyasoma, mengine hatuna vyeti. Unaweza kumkuta mtu cheti alichonacho ni kidogo kuliko elimu alionayo, au unaweza kumkuta mtu elimu alionayo ni ndogo kuliko cheti anachokibeba. Yote yanatokea, na wakati mwingine inakwenda cheti na elimu viko sawa sawa. Liko tatizo hilo mpaka leo duniani, na mashehe wa zamani wengi hawana vyeti, lakini wana elimu kubwa sana. Na kuna mashehe sasa hivi wengi wana vyeti, lakini uwezo wao Wa kielimu ukiupima unaweza kukuletea wasiwasi juu ya vyeti walivyo navyo. Yote yapo. Na kwa hivyo wakati mwingine kipimo kinakuwa utendaji wa mtu. Unaweza kumkuta mtu ni fundi wa gereji, hajasoma popote engineering au mechanic engineering, hajasoma popote ufundi, kafanya kazi humu magereji na nini, ana uwezo wa kutengeneza gari linapoharibika kuliko yule mwenye shahada ya kwanza ya uinjinia katika utengenezaji wa magari au mashine zozote. Na ndio dunia inavyokwenda mpaka leo kwa asilimia kubwa, hasa huku kwetu sisi. Mafriji, mafundi wa mafriji, wewe nenda friji lako limeharibika, nenda kwa fundi, alafu mwambie sikupi utengeneze friji hili mpaka unaonyeshe cheti chako cha ufundi. Wangapi watakaokupa cheti cha ufundi wa mafriji? Magari, mapikipiki, wangapi? Wavuvi, nani utakayemwambia sinunui samaki wako mpaka unaonyeshe cheti cha nini, cha fisharizi? Wakulima, wauza nyama hawa, wafugaji. Bado ulimwengu unaendeshwa na watu ambao hawana vyeti kwa asilimia kubwa kuliko wale wenye vyeti. Kote unakokwenda, hata ukija upande wetu sisi ukaanza kutafuta mashehe na watu wa hutuba kwenye mamembari, walimu wa madrasa za Qur'ani na wapi, wale ambao wana vyeti vinavyothibitisha taaluma yao ni wangapi na waliokuwa hawana ni wangapi? Halafu njoo katika utekelezaji, nani anafanya kazi zaidi, yule mwenye cheti cha kuthibitisha au yule ambaye hana cheti cha kuthibitisha? Na sehemu mbali mbali mbali. Kwa hivyo ala kula hali, nayo ni ajenda kubwa hiyo katika suala la elimu. Sasa hivi wameanza kufikiria sana duniani kuwatunuku watu vyeti baada ya kuona kazi zao. Wasema huyu hata kama hakukaa darasani sana wala hana vyeti, lakini kwa kazi anazozifanya tunampa shahada hii. Washaanza kupewa watu shahada kubwa kubwa kwa sababu ya kazi wanazozifanya zinathibitisha. Ndio katika Biblia kuna maneno yanasema, kama hamniamini mimi, ziamini ni kazi ninazozifanya. Kama mtu unaamini hana nguvu, alafu kamuna anabeba mawe ambayo wewe huwezi kuyabeba, utaamini anazo nguvu au hana? Kwa nini umeamini kuwa anazo nguvu? Kwa kumuona alichokifanya. Lakini ukimtizama unaweza kumuona kimbaumbau, mwingine ukamkuta na misuli hiyo, kumbe boksi. Boksi, baskeli kuibeba inamshinda, anaanguka. Na misuli tele imejaa. Na mwingine kimbamba kinainua vitu vizito. Kwa hivyo kazi ndo zitakazomthibitisha, sio muonekano au cheti. Ahasiba nasu, je, wamedhani watu, an yutraku, kuwa wataachwa, an yaqulu amanna, waseme tumeamini, wa hum la yuftanuna, na hali ya kuwa wao hawafanyiwi mitihani. Bila shaka haitakuwa hivyo. Ukishasema nimeamini, mitihani lazima ije mbele yako. Lazima mitihani ije mbele yako ili upate kupanda daraja au kuthibitika ukweli wa unachokidai kuamini au uongo ulionao. Utapata kujulikana kuwa we ni mu'min au mnafiki. Maana anayesema kuwa ameamini halafu vitendo vyake vikasadikisha imani, huyo ndio mu'min wa kweli. Na yule ambaye anadai tu ameamini halafu vitendo vyake vikapingana na imani yake, huyo atakuwa mnafiki. Ama kafiri hasemi nimeamini, au atakuwa na imani yake nyingine. Kwa hivyo mtihani unakuja kupembua, kutofautisha baina ya waumini wa kweli na baina ya wanafiki. Twende tuone. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, na kweli hakika tuliwafanyia mitihani wale waliokuwa kabla yao. Sio kwamba utaratibu wa mitihani umezuka kwa ajili ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, ndio utaratibu wake Mwenyezi Mungu tangu mwanzo katika masuala ya imani, na mtihani lazima uwepo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hakuna cha kulalamika kuwa mbona sisi tunapewa mitihani wenzetu hawajapewa. Hapana, kila umma umepewa mtihani wake na kila waumini wa zama zao wamepewa mitihani kwa zama zao. Ndio maana anatumia walaqad fatanna alladhina min qablihim, na kweli hakika tumewapa mitihani wale wa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu, basi kweli hakika atawatambua Mwenyezi Mungu alladhina sadaqu, wale waliosema kweli katika kule kuamini na kutenda. Fala ya'lamanna, basi kweli hakika, maana kuna fe ya basi na lamu, halafu na kuna nuni taukidi.
Nun taukidi tumetanguliza kuitafsiri. Basi kweli hakika atawatambua, au basi kweli atawatambua hakika, ikiwa unataka kuichelewesha nun taukidi katika kutafsiri. Kutambua hapa sio maana yake kabla ya hapo Mwenyezi Mungu hajui. Maanake mtu mwingine anafikiri labda kabla hapo Mungu hajui, kwa hivyo kaleta mtihani ili awajue. Maana hii ni binadamu ndo tunavyofanya, kwamba hujui nani hodari nani si hodari, unapeleka mtihani ili kujua nani hodari nani pocho. Kutambua hapa kwa neno la Kiingereza recognition, kurecognize, yani kuwakubali, ndio maana ya kutambua. Kama vile inatokea kwenye siasa, sema hatumtambui rais, manake hatumkubali. Sio kwamba hatumtambui jina lake nani, anakaa wapi. Hamumtambui, yani you don't recognize him, hamumtambui manake hamumkubali. Tumefahamiana vizuri hapo? Fala ya'lamanna, basi kweli hakika atawatambua Mwenyezi Mungu, yani sasa atawakubali kuingia katika malipo anayoyataka. Alladhina sadaku, wale waliosema kweli, wale waliosadikisha, yani kile walichokiamini wakakitenda hivyo hivyo kama walivyoamini. Wala ya'lamanna alkadhibin, na kweli hakika atawatambua waongo, wale ambao wamedai kuwa wameamini lakini vitendo vyao havijathibitisha kuwa wao wameamini. Tumefahamiana? Atawatambua halafu awalipe kwa namna alivyowatambua. Kama ilivyokuwa na hawa atawatambua, awalipe kwa namna alivyowatambua. Kwa hivyo hakuna jambo litakalofichika kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa utaona wazi kwamba alladhina sadaqu watakuwa ndo wale waumini wa kweli, na alkadhibina kwa hapa watakuwa wanafiki, sio makafiri wa moja kwa moja, kwa sababu makafiri wa moja kwa moja hawajasema amanna. Tumeelewana vizuri hapo? Aya huku nyuma imesema an yaqulu amanna. Kafiri gani anayosema amanna kwa imani yetu ya Kiislamu? Kwa hivyo amanna hapa, wale wa mwanzo sadaku ni Waislamu wa kweli, alkadhibina ni wanafiki kwa mujibu wa aya hii. Tumeelewana watu wazima? Na utaiona inapotiririka sura hii. Am hasiba alladhina ya'maluna sayiati, au wamedhani wale wanaotenda mabaya mabaya. Na tafsiri mabaya mabaya sayiati kwa sababu ni jamu. Unaweza kusema mabaya ikatosha, lakini kwa sababu kaifanya sayiati basi naweza kusema mabaya mabaya, manake mengi. Lakini hata ukisema mabaya tu kwa neno moja inakidhi mahitaji ya tafsiri. Si lazima kusema mabaya mabaya. Am hasiba alladhina, au wamedhani wale ambao yaamaluna sayiati, wanatenda mabaya, an yasbiquna, kutushinda, kuwa watatushinda. Watafanya mabaya halafu siku ya kiyama watakuja wamshinde Mwenyezi Mungu, asiwaadhibu wala asiwajue, watajificha wengine. Kama vile mahakama, unaweza kuidanganya mahakama, ukawa umefanya makosa ukaua ushahidi, mahakama ikawa haina ushahidi wa kukukamata wala kukufunga. Kwa Mungu hakuna kudanganya. Mbaya hatoshinda na mwema ndiye atakayeshinda. Yaani mwema atafanikiwa na mwovu atafanikiwa. There is no cheating. Hakuna kuhadaa wala kudanganya katika judgment ya Mwenyezi Mungu. Sabaka yasbiku, asili yake ni kutangulia, lakini kwenye mbio anayetangulia ndio aliyeshinda. Ndio maana ya pili ni kushinda, na maana ya kwanza kutangulia. Hata katika sura Yusuf wakasema inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhibu. Wanamdanganya baba yao kwamba sisi tulikwenda tunashindana mbio. Watarakna Yusufa inda mata'ina, tukamwacha Yusuf palipo na mizigo yetu, faakalahu dhibu, akaja akaliwa na mbwa mwitu. Ile nastabiq, tunashindana mbio. Hata kwa Kiisraeli sabaka ni kutangulia au kushinda. Ndio maana kwenye Biblia kuna maneno alafu wameyaweka kule chini kwa lugha ya Kiisraeli, akasema Eloi Eloi lama sabaktani, Ilahi ilahi lima taraktani. Kwa Kiarabu imeandikwa hivyo, kwa Kiebrania imeandikwa Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu kwa nini umenitangulia? Au kwa maana ya pili, kwa nini umeniacha? Maanake aliyekutangulia akakuacha. So mlikuwa mnaendesha wote pikipiki, akakutangulia, maanake kakufanyaje sasa? Kakuacha. Ndio nakwambia ukisoma Kiarabu cha Qur'ani vizuri, alafu ukaja ukakisikia kile Kiebrania au Kiaramu walichokuwa kukizungumza Nabii Isa enzi hizo, yanaingiliana maneno, unaweza ukakifahamu. Lakini uyajue mambo vizuri, usibahatishe. An yasbiquna, kututangulia manake kutushinda. Je, wamedhani wale ambao wanafanya mambo mabaya mabaya watatushinda? Na hili ndio jambo ambalo linawapa nguvu watenda maovu, wanadhani kuwa watashinda, kama vile wanavyotamba hapa duniani wakawazidi watu na nini, basi wanafikiri mpaka Mungu watamshinda. Na hili ndio jambo ambalo limewahadaa vibaya zaidi. Wanakuwa wajinga sana kudhani kwamba utamshinda mpaka Mungu. Hilo ni tatizo. Unazunguka sheria zake, kanuni zake unazikwepa. Hawa watenda maovu. Saa ma yahkumun, limekuwa baya ambalo wao wanalihukumu. Saa limekuwa baya ma lile ambalo yahkumuna, wanalihukumu wao au wanaliamua wao, kwamba wanaweza kufanya mabaya na wakamzidi Mungu katika mipango yake. Hili jambo baya sana. Saa limekuwa baya, inatokana na neno sayyi'u, sayyiat, ndio hii hapa, yamaluna sayyiati, kitendo chake ndio saa limekuwa baya ma lile ambalo yahkumuna, wanalihukumu, wanaliamua katika fikra zao. Na hii inaingia katika uslubu taajub. Saa ma yahkumun ni mtindo katika taajub ambao ukitaka katika kama mshangao fulani hivi, lakini Mwenyezi Mungu hashangai, anatutaka sisi tushangae. Kusema saa ma yahkumun, baya sana wanaloliamua, ndio inavyotafsirika ikaleta ladha vizuri zaidi. Baya mno, ni baya hilo wanaloliamua wao la kufikiri kuwa watamshinda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Metafsiri neno kwa neno, saa limekuwa baya mali ile ambalo yahkumuna, wanalihukumu au wanaliamua. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno, lakini ukitafsiri kimaana katika taajub utasema saa baya sana, au ni baya hilo wanaloliamua. Inaleta ladha zaidi ukitumia mtindo wa taajub katika kutafsiri. Baya hilo wanaloliamua wao kwamba ati watamshinda Mwenyezi Mungu kwa kufanya mabaya. Mbele Mwenyezi Mungu anasema man kana yarju liqa Allahi, yoyote ambaye anatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu, fa inna ajala Allahi laat, basi hakika hitimisho la Mwenyezi Mungu linakuja. Ajala Allahi, hitimisho la Mwenyezi Mungu linakuja, kuumaliza ulimwengu au kuwamaliza waovu. Ajal inakuja kwa maana ya kifo, likulli ajalin kitab, hitimisho lolote lina maandiko, lakini manake ni mwisho wa jambo. Mwenyezi Mungu atahitimisha, wao watamalizika na ulimwengu utakwisha. Kwa hivyo anayemtarajia Mwenyezi Mungu, man kana yarju liqaa Allahi, atakayekuwa anatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu. Na kukutana na Mwenyezi Mungu manake ataniuliza, nilikupa neema ya uhai, nikakupa na neema ya iman, ulitumia vipi neema hizi? Ndo kukutana naye. Ni kama mtu kakupa amana ifikishe mahala fulani, halafu ukasema nikikutana naye ataniuliza nimefikisha vipi. Sasa kama hujafikisha utakuwa unakwepa kukutana naye, kwa sababu akikuuliza utakuwa huna majibu. Hasa mankana yote atakayekuwa yarju, anatarajia liqa Allahi, kukutana na Mwenyezi Mungu, basi afahamu fa inna ajala Allahi la atin, hakika hitimisho la Mwenyezi Mungu linakuja. Atin ni lenye kuja, ataya ati manake kuja, ata amrullahi imekuja au imefika amri ya Mwenyezi Mungu. Fala tastajiluhu. Nakumbuka ata amrullahi fala tastajiluhu, sura gani inaanza hivyo? Ni mwanzo wa sura huu, ndio. Yule kabobea vizuri chuoni eh?
Ata amrullahi fala tastajiluhu, kufika au kuja. Kwa hivyo man kana yarju liqaa Allahi, yoyote aliyekuwa anatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu. Sasa huyo ni mtu mwenye imani, anajua kwamba nitakutana na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kanipa amana yake. Amana yake kanipa roho, mwili, afya, neema, Uislamu, hizi ni amana, nimezitumia vipi? Basi ajue fa inna ajalallahi, hakika hitimisho la Mwenyezi Mungu la kumaliza mambo la atin, linakuja, ni lenye kuja, halizuiliki, linakuja tu. Kwa kama linakuja lazima utahadhari. Ndio kama mwanasiasa keshaongoza kipindi kimoja hajafanya vizuri na mwaka wa uchaguzi umeingia, fa inna ajala alvoti la ati. Sasa anaanza mchecheto, nitawaambia nini, nitajibu nini wakiniuliza, nitafanya nini, nitafanya nini. Wengine ndo anakurupuka, anaanza kufanya mambo hata katika mwaka wa mwisho. Fa inna ajala Allahi la ati wa huwa as-sami'ul alim, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kusikia mambo yote na kujua mambo yote. Kwa hivyo msije mkafikiri mtanong'ona hivi asijue mtaweka mkakati au mtapanga jambo la siri hivi lisijulikane na Mwenyezi Mungu. Anayasikia yote na anayajua yote. As-Sami'u al-Alim, As-Sami'u likulli shay'in wal-Alimu likulli shay'in. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kusikia kila jambo na mwenye kujua kila jambo. Kwa hivyo huwezi kumdanganya, huwezi kumkwepa, huwezi kumzunguka, huwezi kumtia changala macho, maneno ya vijana. Hakuna habari za changa la macho. Aya hizi kwa mtu mwenye imani lazima zimshtue, lazima awe na mwamko kwenye akili yake. Huo ni upande mmoja. Waman jahada, na yoyote aliyepambana, fa innama yujahidu linafsihi, basi si vinginevyo anapambana kwa ajili ya nafsi yake. Ukipambana katika hii dunia kwa ajili ya manake hii dunia yenyewe inataka jihadi, imekaa katika mkao wa kukutoa kwenye mstari wa dini yenyewe. Al-Ghazali anasema mfano katika ile Minhaji al-Abidina, hasa binadamu ana maadui wake, maadui zake wengine hata hawatambui kama ni maadui zake. Hakuna shetani au ibilisi. Huyu kidini sote tunafahamu kuwa huyu kakaa tayari, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu adu. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Adui aliyejitangaza. Maanake kuna adui aliyejificha na kuna adui aliyejitangaza. Huyu kashajitangaza tangu mwanzo, ukirudi tangu kesi ya Adam kule, kashajitangaza kwa yeye ni adui yetu, hakuna shaka, huyo mubin. Alafu kuna adui mwingine, nafsi yako mwenyewe ina matamanio, ina utashi na nini. Alaikum anfusukum, alaikum anfusakum, zitahadharini nafsi zenu wenyewe. Alaikum anfusakum, tahadharini na nafsi zenu wenyewe. Pia naye ni adui huyu nafsi, ukimwendekeza, ambaye unaye hasa mfukoni, we unambembeleza na kumpiga mabusu kila siku, naye utahadhari naye. Alafu kuna dunia ilivyokaa, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, sherehe ya kudanganya, nayo vile vile inakudanganya hiyo hiyo dunia. Kuna ibilisi, kuna nafsi, kuna dunia, na wote hawa ni maadui kwako. Kwa hivyo utahadhari, vita vikali sana. Kwa hivyo unapambana, ndo akasema waman jahada fa innama yujahidu linafsi, na yoyote anayepambana si vinginevyo anapambana kwa faida ile ni kwa ajili ya nafsi yake, katika laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, kwa faida ya nafsi yake mwenyewe. Yale mapambano anavyokwenda anajitengenezea mwenyewe. Si lazima hapa jihadi iwe jihadi ya kwenda vitani, ile ni sehemu nayo ya jihadi, lakini hii jihadi nafsi kwanza, si mchezo.
Kuhakikisha kwamba wewe hutoki kwenye mstari, pamoja na dunia inavyozonga, pamoja na ibilisi, pamoja na nafsi yako. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la ghaniyun, kweli ni mwenye kujitosheleza, anil alamina, na walimwengu wote. Hahitaji kitu Mwenyezi Mungu kwa walimwengu. Kwa hivyo wewe pambana kwa ajili ya kujitengezea nafsi yako. Mwenyezi Mungu kajitosheleza na vilimwengu vyote, hakuna anachokihitaji hata kimoja. Kwa hivyo sio ukafikiri wewe unapambana labda kwa kumuongezea Mwenyezi Mungu mamlaka au kumuongezea kitu Mwenyezi Mungu, hamna. Na kwamba wewe ukiharibu sana, maanake ndio ushamharibia Mwenyezi Mungu kitu. Hujamharibia chochote wala hujamjengea chochote. Yeye ametosheka na vilimwengu vyote, hakuna anachokihitaji kutoka kwa mlimwengu yote wala chochote ulimwenguni. Kwa hivyo ile linafsi tu basi, kila kitu kwa faida ya nafsi yako mwenyewe. Sasa kama hujatambua hivyo, ukadhani labda unamsaidia Mungu. Mungu hahitaji msaada. Au unamtia hasara Mungu, Mungu haingii hasara. Faida ni faida yako na hasara ni hasara yako. Ndio maana akamalizia inna Allaha la ghaniyun, hakika Mwenyezi Mungu kweli ni mwenye kujitosheleza, anil alamina, na viumbe vyote au vilimwengu vyote, havimsaidii Mwenyezi Mungu jambo, havimtii hasara wala havimpi faida. Yote ni kwa ajili yetu wenyewe. Ndio wakati mwingine walimu wanatuambia pale shule, anapofundisha skuli, akaambia bwana, jitahidi bwana, ukipasi wala huji kunitambua mimi wewe. Ukifeli balaa lako mwenyewe, na ukipasi uko njiani kuja kunikumbuka mie kama mwalimu wako nilikusomesha, itokee tu kwa rehema yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Utanipita na gari lako nirushie na tope, na mimi nasukuma kibaskeli. Ingawa wakati mwingine tunakumbuka walimu zetu, lakini wakati mwingine pia tunasahau walimu zetu. Sasa kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye anasema kila kitu ni kwa faida yako mwenyewe, nimekutengenezea mimi, sitaki chochote kutoka. Walladhina amanu wa amilu salihati, aya 7 hiyo sasa. Na wale walioamini na kutenda mema. Na tumesema kuwa siku zote imani isiyokuwa na vitendo ni sawa sawa na mti usiokuwa na matunda. Vitendo viwe vyema, ndio maana yake. Sasa imani tupu tu isiyokuwa na vitendo ni madai yaliyokuwa hayana ushahidi, na vitendo vilipokuwa havina imani ni upofu, vinaelekea kwa hala ambako hakujui kuna nini. Kama alivyosema mwanadharia mmoja akasema, theory without practice is empty and practice without theory is blindness. Akisema nadharia bila vitendo haina maana, ni patupu. Yaani wewe una mawazo tu, kama mfano sasa una mawazo kwamba ukiwa na milioni 20 ukanunua container ukaweka pale barabarani, alafu ndani ukawekeza vifaa vya milioni kadha, so faida yake itakuwa shilingi kadha. Unapiga mahesabu tu kinadharia, lakini wewe mwenyewe tena hata shilingi 10,000 mfukoni hapo huna. Ndio theory without practice is empty. Labda hapatikane mtu wa kukubali hayo mawazo yako akayafanyie kazi, lakini umebaki na mawazo, ndoto za alinacha. And practice without theory is blindness. Na vitendo vilivyokuwa havina nadharia ni upofu. Unafikiria mimi nitakwenda baharini kuvua samaki. Unakwenda zako mle na mtumbwi, unapeleka mikono, unajaribu kuwakamata. Hujasoma nadharia kuwa samaki havuliwi kwa mkono. Anateleza, anang'ata. Kwa hivyo unakwenda kwenye vitendo wala hujui unakwenda kufanya nini. Nao ni upofu. Kwa hivyo imani na vitendo ndio nadharia na vitendo, maana imani iko kwenye nadharia. Walladhina amanu, na wale walioamini, kwa maana tayari wanayo nadharia wanayoiamini. Waamilu salihati, na wakatenda vitendo vyenye maslahi kwao na kwa wenzao katika hii dunia, ndio vitendo vyema. Hawa lanukaffiranna anhum sayiatihim, kweli hakika tutasamehe kwao makosa yao. Kama binadamu sehemu walizoteleza tutawapa ofa ya msamaha. Kuna misamaha ya ofa na kuna misamaha ya kumuomba Mwenyezi Mungu, ndio ile inayotaka istighfar.
Ndio maana kule dua maarufu tunafundishwa wa'fu anna waghfir lana. Unaona mawili haya, wa'fu anna waghfir lana. Sasa ile wa'fu anna maana yake tusamehe, waghfir lana tusamehe. Kwa nini tunaomba misamaha namna mbili? Ile wa'fu anna tusamehe bure tu, hata kama hatuja kuomba msamaha, zile ofa zako za misamaha na sie tupe, ndo wa'fu anna. Alafu ile waghfir lana tusamehe pale tunapokosea tukaomba msamaha, pia kubali maombi yetu. Ile ghafara inakuja kutokana na istighfar, ile afwa inakuwa wa bure. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa Mwenyezi Mungu anayo misamaha ya bure na anayo ile misamaha ya kwenda ukaomba. Itategemea ukubwa wa jambo lenyewe na athari yake. Iko mengine anasamehe bure tu. Na kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallam mbalimbali, hivi vitendo vyema tunavyofanya, kimoja hichi cha kukaa tukasikiliza darsa, vitendo vya kuswali sunna, vya kufunga saumu za sunna, vya kutoa sadaka, vya kutabasamu tu kwa wenzetu na bashasha na kusalimiana vizuri, vyote hivyo vinasababisha kusamehewa baadhi ya makosa. Ofa tu kazitoa Mwenyezi Mungu nje nje, ikiwemo mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku nyingine zote zilizotukuzwa katika dini, kunakuwa na misamaha mingi sana inatolewa na Mwenyezi Mungu. Na sasa unamkuta mtu ana bidii ya kujiunga kwenye simu kwa sababu imetangazwa sijui usiku huu kutakuwa na ofa na nini, halali anakesha anajiunga kupata ofa kupiga simu za bure, lakini ofa zilizotolewa na Mwenyezi Mungu hazimo kwenye kichwa chake. Hili bado nalo ni tatizo. Lanukaffiranna anhum sayiatihim, tutawasamehe wao kwa hakika kweli hakika tutawasamehe wao, maana lamu hiyo na nuni taukidi. Wala najziyannahum, na kweli hakika tutawalipa ahsana alladhi, mazuri zaidi kuliko yale kanu yaamaluna, waliokuwa wakiyafanya. Sizama maneno haya. Kuna ile misamaha ya ofa, alafu kuna haya malipo. Kasema wala najziyannahum, na kweli hakika tutawalipa. Ile lamu na nuni taukidi ndio zinatupelekea tuseme na kweli hakika tutawalipa. Ahsana, ahsana ni afalu tafdhil, bora zaidi, mazuri zaidi, alladhi, kwa yale kanu yaamaluna, waliokuwa wakiyafanya. Yani haya malipo yatakuwa bora kuliko yale walioyafanya. Ndio kule alikosema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, ye Mwenyezi Mungu anaanza kulipa kwa 10 na kuendelea, wallahu yudhaifu liman yashau. Kwa hivyo malipo yatakuwa bora kuliko kile kilichotendwa. Na hii inatuonyesha wazi kuwa Mungu anapenda zaidi watu waingie peponi, kwa sababu kule akasema wamajaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'maluna, atakayekuja na baya hawatolipwa wanaofanya mabaya zaidi ya vile wanavyofanya. Baya moja kwa dhambi moja vile vile inakwenda sambamba, lakini kwenye malipo jema moja kwa 10. Na ndio maana majuto yatakuwa makubwa siku ya Kiyama kwa mtu ambaye ataona mizani yake imekuwa nyepesi ya mambo mema. Ofa zote na misamaha ya ofa na nyongeza za bure hakupata. Ni sawa sawa kwamba umekaa barazani alafu akapita tajiri anatoa laki laki kwa kila mtu pale barazani, lakini wewe unasinzia tena unakoroma, naye akasema aliyelala siamshwe. Kila mtu akampa bahasha yake ya laki, wewe umelala. Watu alipoondoka watu wanashangilia, unazinduka vipi sasa? Kapita jamaa hapa akatoa laki laki, mbona mimi sijapewa? Alisema aliyesinzia hapewi. Unaona mambo hayo? Utafika mahali ujitafune vidole, afa na aleki, kufa kuna breki, lakini bure. Sasa ofa zote ndio hizi, ahsana alladhi kanu ya'maluna, zuri zaidi kuliko lile waliokuwa wakilifanya. Zikimkosa mtu ofa hizi lazima asikitike. Aya ya 7 hiyo imetufikisha hapa. Sasa anakuja kutupeleka kwenye aya hizi ambazo zimewahi kuzungumzwa kwamba zinamuhusu mmoja katika masahaba, lakini unaweza kukuta sababu nuzuli hiyo imeletwa kwenye aya hizi, kwenye aya nyingine na nyingine nyingine, lakini kisa kama hiki kilimhusu mmoja katika masahaba, na wengi wanamtaja Saad bin Abi Waqqas, mmoja katika masahaba waliobashiriwa pepo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saad bin Abi Waqqas.
Saadi alitokana na familia ya kitajiri, maisha yao yalikuwa mazuri, na alikuwa mtoto kipenzi sana kwa mama yake, na yeye alikuwa anamheshimu sana na kumpenda sana mama yake. Aliposilimu kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makafiri wa Maka wakakaa kikao kusema sasa Muhammad anaelekea kutushinda. Wakaulizana kwa nini? Wakasema ikiwa watoto wa kitajiri wanamfuata yeye na kumwamini ambaye ni maskini, huyu sasa anaichukua nguvu ya kiuchumi, na akiichukua nguvu ya kiuchumi atatuweza, kwa sababu vita vina mambo mengi, vyovyote vile, vikiwa vya silaha, vikiwa vya maneno. Usifikiri kwa mashehe watakuwa wanaweza kuzungumza tukiwa hakuna nguvu ya kiuchumi, huku wana njaa, halafu aje pige maneno huku tu mfurahi nyie na kiondoka pakavu tu, hapana kitu. Lazima pawe pana utaratibu wowote ule, ukoa unatoka mbali, unatoka karibu, wa wapi, wa kumwezesha awe na nguvu ya kufanya lile jambo, si wa kuumizana wala wa kulazimishana sana, lakini ule wa kiutu. Tumefahamiana? Na hii Waislamu kwa muda mrefu tuliacha acha, isipokuwa baadhi ya madhehebu tu kama Shia. Shia mahodari sana. Shia mashehe wao wanawaweka vizuri, na ndio maana mashehe wetu wengine wakipata shida kidogo na misukosuko, Shia wanaweza kuwachukua kirahisi, hasa wakiwa wasemaji sana, kwa sababu ukifika kule hata mke unaweza kupewa. Sikwambii masuala ya maisha, wewe kachague kifaa, unaweza kuambia hicho basi tutakufanyia maarifa ukipata. Kwa hivyo wanabaki sana kule kwa mambo kama, sisemi kwamba wanakosea katika kuwaweka mashehe, ni ule utofauti wetu tu wa kifikra katika kumrubuni, kumchukua, kumpeleka kule, ndo hatukubaliani, lakini uwekaji wa mashehe ni jambo muhimu sana. Sasa hawa waliliona kuwa Saadi akiwa mfuasi wa mstari wa mbele wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kutakuwa na nguvu ya kiuchumi iliyoingia upande wake, na kwa hivyo wanyonge watapata nguvu. Wakamfuata mama yake na mama yake alikuwa upande wao katika imani. Wakaambia Saadi, mwanao kesha hamia huko kwenye dini ya Muhammad, weka mkakati wa kuhakikisha anarudi. Akasema sawa, nitahakikisha. Akampelekea ujumbe Saadi kwamba mama yako anakwambia ikiwa hutorudi kwenye dini yako ya zamani ukaachana na huyu mtu mpya Muhammad, hatokula mpaka afe. Kama unampenda mama yako rudi kwenye ukafiri, kama humpendi mama yako muue, umfuate huyo Muhammad. Ilikuwa ngumu kweli hali kwa Saadi. Na Saadi alikuwa anampenda mama yake kupita kiasi, na mama yake Saadi anampenda mwanawe kupita kiasi, lakini imani sasa ishawatenganisha. Saadi akakaa akafikiri, akamtuma mtu akamwambia, akamwambia mama, Mungu inshallah amjalie roho saba, si moja, awe ana roho saba, akae na njaa mpaka ya kwanza ikatike ndi, akae tena na njaa ya pili chui, mpaka zimalizike zote saba, na mimi namuona hivi hivi sirudi. Huo ndo msimamo wangu. Yule mama kupata majibu yale akasema, huyu kashabadilika. Akakaa na njaa siku ya kwanza. Saadi akamwambia mamako hajala. Akasema mmesema hivi awe na saba roho, hiyo moja mimi naisubiri toka, alafu nisubiri hizo sita. Siku ya pili anaambia na leo ya pili mamako hajala. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Ile mama siku ya saba akaomba chakula bwana. Akasema nitajiua bure huyu mtoto harudi bwana. Akala. Na baada hapo akasema kama hiyo dini imempa msimamo namna hii, na mimi nakwenda huko huko. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ngoma ikesha. Makafiri wakaona hakuna mkakati kwa kuzuia Uislamu usije mbele.
Ndio baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanataja kisa hiki kwa ndio sababu ya kuteremka hizi aya, na sehemu nyingine nyingine kinatajwa. Hebu tuone basi. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia binadamu kwa wazazi wake wawili kufanya wema. Wawasaina, na tumehusia al-insana, binadamu, biwalidayhi, kwa wazazi wake wawili, husna, kufanya wema. Kule kwenye Isra ndo kuna ihsana, eh? Hapa ni husna, sawa. Ngile kule kuna ihsana na hapa kuna husna, au sio? Isra inasema ihsana, hapa husna. Na pengine kwenye viraa zinasomeka zote mbili, husna na ihsana, sawa. Wawasaina al-insana ndio yale nilokuambieni, ukijua Qur'ani sura moja huwezi kuchanganya mambo, lakini ukijua sura zaidi ya moja unaweza kuchanganya nini mambo. Kwenye Isra iko wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na hapa wasaina al-insana biwalidayhi husna, eh? Na tumemuhusia binadamu kwa wazazi wake wawili kufanya wema. Hii ni wasia, amri. Amri tena, amri ikija katika wasia inakuwa nzito kuliko amri ya kawaida. Angesema wa amarna al-insana, isingekuwa na nguvu kuliko wasaina, kwa sababu wasia ni nini? Wasia ni jambo ambalo litakusaidia hata kama yule aliyeutoa akishakufa. Wasia unafanya kazi kwa muda mrefu kuliko nini? Kuliko amri. Ndio maana unaweza kukuta wasia wa babu unafanywa kazi bado na wajukuu, lakini amri za babu zilikwisha kwa wakati wake alipoondoka. Ndio maana kwenye maredio kuna kipindi wakawa wanamweka Nyerere sema wasia wa baba wa taifa. Unaona, wanatumia neno wasia ili uendelee kufanya kazi pamoja na kwamba yeye ameshafanyaje, ameshakufa. Kwa hivyo wasia linakwenda mbele kwa muda mrefu zaidi kuliko amri. Ndio maana akasema wasaina linsana biwalidayhi husna, na tukamuhusia binadamu kuwafanyia wazazi wake wawili wema. Lakini hilo sawa, wazazi wawili lazima wafanyiwe wema, lakini je, ikitokea wa injahadaka, na ikiwa watakulazimisha au watakusumbua au watapambana na wewe, ndo ile jihadi kule, mapambano kule, ala an tushrika bi, hapa litushrika ma laysa laka bi, litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Unaona kwenye Isra na hapa kidogo kuna mambo yanapishana pishana katika mkao wa nini wa aya, lakini maudhui ni ile ile mmoja. Wa injahadaka, na ikiwa watakusumbua watakulazimisha, litushrika bi, ili unishirikishe mimi, ma laisa laka bihi ilmun, jambo ambalo huna ujuzi nalo au halikubaliani na elimu yako. Ndo muradi wake, jambo ambalo halikubaliani na elimu yako. Elimu yako ya tauhidi inakwambia Mungu ni mmoja, hashirikishwi. Wao wanakupeleka sasa uingie katika kushirikisha. Fala tuti'huma, basi usiwatii hao wazazi wawili, usiwatii hao wazazi wawili, pamoja na kwamba tumekuhusia kuwafanyia wema, lakini isifikie wema wao ukenda kinyume na anavyotaka muumba wenu nyote, aliyekuumba wewe na akaumba wazazi wako wawili. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, haitakikani kumtii kiumbe mahala ambapo utamuudhi muumba au utamuasi aliyeumba. Kuwe na mipaka. Wazazi wana nafasi yao, kuna nafasi ya Mungu, lakini kwanza kuliko hao nani? Wazazi. Basi fala tuti'uma, usiwatii. Na kutii manake ni kufuata jambo bila kutaka hoja, ndio kutii. Ukihoji utakuwa sasa unafata kwa hoja. Haikutii manake bila hoja yoyote. Wakiwa wana hoja sawa, lakini katika hili elimu imekataa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hakuna hoja. Fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum, kwangu mimi marejeo yenu nyote, wewe na hao wazazi wako. Kwa sio ukafikiri watarudi wao tu, wewe hutorudi. Nyote mtarudi kwangu, na kwa hivyo mimi ndio wakusikilizwa kwanza. Fa unabbiukum, basi nitakupeni habari, bima kuntum ta'maluna, kwa yale mlokuwa mkiyatenda. Kwa hivyo hii inathibitisha Kwamba Muislamu wa kweli anaweka kipaumbele kumtii kwanza nani? Allah, halafu tena ndo viumbe wengine wote wanafuata, hata kama baba mzazi au mama mzazi. Tumalize na aya hii hapa, walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na kutenda mema. Imerudia juu kabisa, ipo hapo, walladhina amanu wa amilu salihati namba 7, na namba 9 inakuja hivyo hivyo, walladhina amanu wa amilu salihati, zinajirudia rudia. Na humu ndo mnamompelekea mtu aliyehifadhi Qur'ani mara wakati anaposoma kwa hifdhi ajichanganye. Kuna ile walladhina amanu wa amilu salihati ya mwanzo, lanukaffiranna anhum sayiatihim wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'maluna, aya namba 7. Alafu aya inayofuata hiyo namba 9, walladhina amanu wa amilu salihati lanudkhilannahum fi salihin. Unaona, zinaanza namna moja zinamaliza tofauti. Na wale walioamini na kutenda mema, lanudkhilannahum, lamu hiyo muwattia lilqasami na nuni taukidi, kweli hakika tutawaingiza fi salihina, katika watu wema, watakuwa katika orodha ya watu wema. Kwa hivyo mtu aliyeamini na kutenda mema ataitwa mwema, ataitwa mwema na atakuwa katika orodha ya watu wema. Na wema, kuitwa mwema na kuingia katika orodha ya watu wema ni daraja, ni daraja. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sura gani hiyo? Nisa ndio. Iko nyingine kwenye Maryam inaweza kukuchanganya kidogo karibu na hii. Iko moja kwenye Maryam, minan nabiyina wasiddiqina, eh? Ipo. Lakini hapa anasema basi lanudkhilanna, kweli hakika tutaingiza fi salihina, katika watu wema, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina. Hilo ni daraja katika manabii na wasadikishaji na mashahidi. Na wanazuoni wa tafsiri wamesema katika manabii ndio Mtume Muhammad sallam mfano wetu wa mwanzo, wasiddiqina wasadikishaji na Abubakari yumo hapo mfano wake, washuhadai Hamza kaingia hapo, wasalihina wakataja kama hawa ambao tunawataja hapa sasa hivi, kasema atawaingiza katika watu wema, watakuwa kama wakina Saadi bin Abi Waqasi na wengineo. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuingie katika makundi hayo inshallah. Inaonekana salihina liotajwa hapa ndo la chini, kwa sababu kuna minanabiyina, alafu siddiqina, alafu shuhadai, alafu salihina. Ilo salihina daraja la 4 ndo tunaliomba sisi hapa, sio la kwanza wala sio la pili wala sio la tatu. Central League hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.